Tuna jukumu kubwa la kuipigania na kuifurahia nchi yetu hii, urithi wetu sisi. Leo nchi hili lina nafasi ya kuwa ni nchi kubwa sana. Haliwezekani bila nyinyi kusimama mlipo, kutamani siku moja kuwa viongozi kwa namna moja au nyingine, kwenye kutenda haki, kufanya vizuri kwenye masomo yenu, lakini lengo ni kwenda kuisimamisha bendera ya Tanzania. Hii ndio nchi yetu sisi, hatuna nchi nyingine yoyote. Tusikubali maneno ya mtu mwingine yoyote ile kuikosoa nchi yetu. Mfano wamesema hapa mabinti hapa kina Rahma kwenye hotuba yao wamesema jambo moja kubwa sana na limenigusa kuliko mambo yote, mmomonyoko wa maadili sana sana kwenye zile sherehe za mahafali. Tutaenda kulifanyia kazi, wapo sahihi kabisa, tumepitisha, yani kama taifa tumekubali kuna mambo yanatokea yale, miaka nenda miaka rudi tunayaangalia tu. Wameyagusia hapa, nimeyasikia na nimesema niwaahidi tunaenda kuyafanyia kazi, kwa sababu tunataka tujenge taifa lenye maadili na hofu kwa Mungu. Ili taifa lina dini nyingi na dini zote zina hofu na Mungu. Dini zote zinakataza mmomonyoko wa maadili, jamii zote pia zinakataza. Mwende mkafanye vizuri kwenye masomo, chuo kikuu, msiende mkawe waburuzwaji, muende mkawe wasomi wa kweli, mkazingatie kilichowapeleka, ili siku moja muwe nguvu kazi ya hili taifa.
Tunapokuwa shuleni lazima tutambue tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba uadilifu, haki inachukua nafasi yake. Haki inaanza na wewe mwenyewe kwanza, kutekeleza wajibu wako wa kimsingi, kwa nini uko katika mazingira hayo. Kwa ni wanasihi ndugu zangu kwamba katika mfumo wa nchi yetu ya Tanzania form 6 si lolote, si chochote, yani kwamba huna ujuzi wowote, yani ulivyo wewe unashindana na mwanafunzi ambaye amemaliza darasa la saba akaenda miezi 3 akajifunza useremala anakuzidi wewe form 6. Kwa hiyo tuweke jitihada, tuweke dhamira kwamba tukimaliza tu tuendelee na elimu ya juu.
Nadhani ameelezwa tunaweza tukapata ufaulu mzuri huo, kwanza kwa kumtegemea Allah, pili tufanye juhudi zetu za kusoma kwa juhudi, kwa hali na mali, ili tuweze tukascore hiyo division 1 ambayo italeta faraja kwa wazazi wetu ambao wametuhangaikia kwa miaka hii miwili.
Tunahamasishana sisi kama vijana tunapotoka, basi tuitumie elimu yetu vizuri katika kuhamasisha amani na upendo nchini.
Tumefundishwa pia tusiwe wenye kuburutwa, tusiwe wenye kuongozwa, bali tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha maendeleo katika nchi yetu. Na pia tumefundishwa kuhusu swala zima la kutumia vizuri hizi sources za information, kutumia media vizuri katika kupata taarifa katika mambo ya kheri na sio mambo ya shari.